Familia ya Rodinson Manyonge aliyekuwa na umri wa miaka 30 wamefika katika kituo cha polisi kuandikisha taarifa kuhusu kifo chake. Marehemu aliaga dunia akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi cha hospitali ya Kitale.
Na hiyo simu nilipokea kutoka kwa mama yangu mzazi akiniambia kama una uwezo ya kuambia rafiki yako yeyote akuje huku nyumbani na gari aweze kutusaidia ili tufikishe ndugu yako hospitali ambapo amepigwa sana na hajifahamu.
Wamempiga hadi wamemuua, wamemvunja shingo, wamevunja mikono, wamevunja miguu, wamevunja mpaka mgongo, wamemvunja kila mahali.
Rafiki yake Douglas Momanyi ambaye alikuwa naye anasimulia aliyojiri Jumatano saa 3 usiku.
Ambaye tulikuwa tunaelekea njia moja, yeye ni jirani mahali ambapo nakaa. Tulipokuwa tumetembea hatua kadhaa, tulipatana na maaskari ambao walitujeruhi kwa kutupiga na mafimbo na kutuumiza. Mimi niliumizwa kwenye mkono na kwenye mguu. Rafiki yangu pia alipigwa na mwisho kupigwa na maaskari na kukanyagwa.
Tayari washukiwa ambao ni maafisa wa usalama wameandikisha taarifa kusaidia polisi na uchunguzi.
We are going to give time to the investigating officer to carry on with the investigation. We are going to move at a very high speed to make sure that the investigation is concluded very fast so that we get into the conclusion of the matter.
Japo polisi wamehakikishia familia ya marehemu haki, waasiriwa wanaitaka mamlaka ya IPOA kufanya uchunguzi wa kina. Kwa sasa familia hii itaendelea kungojea uchunguzi wa polisi kukamilika ili waweze kupata haki. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.